Ati nitafanya nini?
Sikiliza.
No!
Sikiliza kwanza.
Don't call my mom Yes.
Wewe ni mwanamke, si ndio?
I am a woman.
Basi wewe ni mwanamke, basi sasa tuone.
I am.
Okay, nani mwanaume hapa?
Hakuna mwanaume. If that is the kind of a man you are, you are not a man. How can you even dare touch my mom?
Call your mother-in-law
Man. What kind of a man are you? You are a man, my foot.
Guys, sina tulikuwa tumekuja kusolve.
A man.
Daktari, let me just go with my daughter.
A man, my foot.
If I am stupid, that means I am giving him a stupid wife.
Daktari, how can this man call my mom stupid?
Acha tu niende.
Mimi
What kind of a man is he?
Aya, Mark.
Honestly, na mamake anamtetea hapa.
I'm stupid.
This woman is just You are foolish.
Mama, I'm stupid.
You are Of a man.
Even stupid, dear.
Ati calling me stupid.
Ni wenda wazimu. Hii ni familia ya wenda wazimu, Mark.
Kind of a man you are. And I tell you one day, you will regret this.
Kaa chini, kaa chini.
I tell you that. And you regret.
Ngoja mama nifunze huyu mwanamke.
Unataka kunifunza nini?
Jaribu, jaribu, jaribu.
So tumerudi ndo sasa tusikize the part hiyo ingine ya kenye daktari anataka kutuambia, and so we had to cut kidogo hawa watu watoke kwa jua kwa sababu si vizuri kuumiza watu and kwa sababu place yenye tulikuwa kulikuwa na jua. So back to what daktari was saying. Daktari, we mambo ya hii familia unaisikiaje so far? Ile yangu ulikuwa unasema ni ngumu, lakini hii
Hii
ama hii ni drama mingi iko nayo.
Hii imechanganya drama, sad story, like kila kitu.
We.
Sasa nilikuwa nataka tu kuwasaidia. Na vile ilikuwa tumeanza na nilikuwa nimewaeleza shida kule ilikuwa inaanza kutokea.
Ndio.
Na ningependa niwaelezee kiundani ili pia nyinyi mkuje kuelewa kule shida hii iko. Ningependa sana kuuliza Mark swali. Mark, unakumbuka ukiwa mdogo mama yako alikuchukua akakwambia akupeleke kwa muombaji? Je, unaweza kumbuka hiyo siku?
Daktari, sasa hilo ndilo suluhisho ambalo umeniambia ama?
Unajua usikue juu sana Mark. Niko hapa kukutafutia suluhisho. Najua huwezi kumbuka maana ulikuwa mdogo sana. Ulikuwa mtoto mdogo sana. Lakini wacha nikuambie leo.
Mimi sijui mbona unaniambia vitu za utoto tena umeleta hapa daktari. Inafaa tuzungumzie mambo ya familia. Wewe unaleta mambo ya utoto hapa?
Sasa unajua
Si lazima tujue mahali shida imetoka.
Shida imetoka wapi?
Tunachambua
Alice, shida imetoka kwa utoto.
Lazima tujue. Daktari hawezi kuwa anasema vitu hajui.
Nisikize Mark.
Ni kama nidanganya, wewe si daktari huyu.
Nisikize. Lazima tujue kule shida imetoka, hapo utapata suluhisho. Sawa sawa? Naomba unisikize. Ulipokuwa mtoto, huyu mama yako huyu alikubeba akakupeleka kwa mganga. Na huyo mganga, nisikize na unisikize vizuri Mark. Sawa sawa? Huyo mganga, unanisikiza? Huyo mganga wenye mamako alikupeleka kwake, ikabidi akakufanyia mazinga umbwe. Sawa sawa? Alipokufanyia mazinga umbwe, hapo ndipo shida yako ikatokea.
Nimeishi na mtu alikuwa kwa mganga.
Hiyo ni uongo.
Nimeishi na mtu alikuwa kwa
Ngoja, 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 ngoja nikueleze.
Hizi vitu hufanyika kama mtu hajui.
Ngoja nikueleze.
Na niliishi na mtu.
Ngoja.
Hey!
Najua haikuwa kupenda kwako. Najua haikuwa kupenda kwake. Alikuwa mtoto mdogo. Sasa lawama yote tunaangushia mama yake. Manake yeye Mark alikuwa kijana mdogo sana.
Hakuwa anaelewa.
Hakuwa anaelewa kitakachotokea mbeleni au kinachofanyika hayo masaa.
Mm.
Ndiposa
Alice, Alice. Mamako mzazi anaweza kufanyia kitu kama hicho kweli?
Ni ukweli wanaweza.
Hawezi.
Wangu pia alinifanyia hivyo na sikuwa najua.
My mom, tena mimi ni last born wake, anifanyia kitu kama hicho. Huyu daktari amerogwa ama nini?
Daktari mwelezee pia wangu alikuwa amenifanyia kitu kama hicho.
Najua uko na ushuhuda. Unaweza muelezea vile wewe ulifanyiwa lakini ukapata usaidizi.
Usaidizi.
Mark, naomba unisikize na unisikize tena. Mimi
Just wasting my time. Mamangu hawezi niroga.
Hapana.
Just wasting my time.
Kaa chini usikie.
Mamangu ataniroga aje? My mom, unajua vile napenda huyu mama.
Haya, Mark, nataka unijibu swali.
I do up. Ay, no, no, no.
Mtoto wangu hivyo.
Nataka unijibu swali. Ushaisikia msemo unasema shetani wa mtu ni mtu?
Tena shetani wa mtu ni mtu. So kumaanisha mamangu ni shetani, si ndio?
Hajamuita shetani.
Nimeuliza swali.
Sasa shetani wa mtu ni mtu, si ndio?
Nimeuliza swali, ushaisikia huo msemo?
Mark, usikubali kutusiwa, usikubali
Ushaisikia huo msemo?
No, mi siwezi sikia hivyo, mimi siwezi kubali mama.
nitusiwe, usikubali nitusiwe.
Wewe tulia.
Tuende tutoke hapa, sioni.
Wewe huwezi niroga. Tutoke tuende mam.
Alice,
Sasa ngoja.
Huyu daktari hakuna kitu anatusulisha hapa.
Wita, sioni kama tutakubaliana hapa.
Hamtaki kumaliza. Mbona hamtaki kuambia
Hatujapata suluhisho.
Wewe unasikia vizuri mamanga akiitwa mchawi, si ndio?
ukweli? Sasa si mketi ungeketi uambiwe kila kitu.
Ati aniliniroga mimi.
Usikubali.
Sasa unataka kuenda kwa nini?
Keti nimalize, nikueleze kila kitu, tupate suluhisho. Tukishapata suluhisho utaondoka. Sawa sawa.
Suluhisho ya nini?
Suluhisho Huyu
Gani tena daktari? Ikiwa wewe
Ya nini?
mtoto Mama Mark, huyu mtoto ulipompeleka kwa mganga, ukamfanyia mazinga umbwe, ukishamfanyia mazinga umbwe, ukaharibu huyu mtoto na ukamfunga.
ushaharibu maneno, si ndio?
Huyu mtoto wako ulimfunga hata ndoa yake, wewe ndio chanzo ndoa yake haiendelei.
Hey.
Maana ulifunga ukafunga hadi na ndoa yake, ndoa ya huyu mtoto.
Unaweza simama mbele yangu hivyo na udanganye? Unaweza simama mbele ya mtoto wangu hivyo na umdanganye?
Yaani unaita mimi daktari.
Hii ni familia ya kichawi mwanangu.
Mwongo.
Unaita mimi daktari, unaniita muongo.
Unaweza simama hapo mbele yangu udanganye kuhusu familia.
Yeah, daktari.
Unaita mimi daktari muongo.
Daktari.
Kama mzazi.
Yaani hauna suluhisho lolote la kuleta mali hapo una
Haya. Sikiza.
Kama mzazi nasikia naumizwa sana.
Hey.
Daktari hawezi danganya.
Nilijua.
Na mama
Ali.
Nilijua.
Hawezi danganya, anasema ukweli.
Mamangu aniroge, mamangu anifunge mimi. Mamangu analeta matatizo yote ya familia yangu.
nilijua kuna shida kwa
Hawezi jua, hawezi
Mamangu mzazi.
Haya, sikiza
jua.
Hapana, hapana.
Alice. Hakuna haja tukae hapa tukibishana, sawa sawa?
Ndio.
Mimi ni daktari. Nataka kufanya kitu ambayo itawahakikishia nyinyi nyote ya kwamba huyu alipelekwa kwa mganga na akafungwa.
fanya daktari. Nilijua.
We?
Mark, songa tu hapa mbele.
Haya, Mama Mark, hebu daktari ngoja kabla utufanyie, wacha tusikie kutoka kwa Mama Mark. Isikuwe ni kama tumebase na kukuamini sana.
Yeah.
Sasa
Wacha tusikize.
That's true, Alice.
Sasa huyu
tunamsikiza nini?
That's true.
mama Mark najua hata sema yote.
Wacha tupate tu solution.
Ngoja, ngoja kwanza tusikilize kwa mamangu mwenyewe.
Tunamsikiza nini? Ona.
Mamangu hawezi kuwa mchawi.
Ona mama, kila masaa ni mama.
No, mama usilie, mama usilie. Sawa. Hebu mama ambie ukweli, mama ambie. Mamangu hawezi kuwa mchawi.
Mama Mark, ni kweli ulipeleka mtoto wako huko kwa uchawi?
No, mama.
Lakini unajua wazazi wengi wanafanyanga hivyo.
Mimi kama mzazi siwezi fanya hivyo. Mbona nifanye?
Ngoja kidogo Mama Mark nizungumze. Wazazi wengi wanafanyanga hivyo kama mtu ajui. Ukiwa mtoto mdogo unapelekwa mahali haujui, hiyo kitu inakusumbua for a whole lifetime, baadaye ndo unakuja kujua kumbe shida ilikuwa mamako na huwezi mtupa juu ni mzazi wako.
Unakuja kukumbuka.
Sasa wacha tunaamini venye daktari amefunga. You tell me why wewe ni mtu mzima au unaelewa vitu zenye zinasemwa na daktari, lakini bado hauwezi connect, like hauwezi hauget. What? Acheni tuamini daktari. In the meantime, hebu acha Mama Mark atuambie kama ni kweli alipeleka mtoto wake ama daktari anatudanganya.
Hata haizi mama hizi sikia.
Wacha nikwambie Alice. Mimi sikupeleka mtoto wangu mahali popote. Hao watoto huyu pamoja na ndugu yake nikiwalea, niliwachia, I had a babysitter.
Kwa hivyo sio babysitter ndo aliwapeleka?
Ona.
Sidhani.
Oh, daktari unamsikiliza? Unamsikiliza mamangu?
Ni kigeugeu.
Unamsikiliza vizuri?
Yes, I was there for my
Alafu unamuita ni mchawi?
Tusilete nini? Tusilete vurugu.
No.
Ati you are there for your son.
I was there for everyone.
Aje you are there, ajama you are there ni kumpeleka kwa uchawi.
Mimi kama mzazi siwezi peleka mtoto
She has been a
Hadi na
wangu kwa uchawi.
caring mom for long since our dad left us.
Siamini vitu kama hizo.
Na sio kuonyesha kitu yote yenye inakaa uchawi uchawi hivi.
No, sijawahi ona, mimi sijawahi, sijawahi.
I will never do that.
Haujawahi kaa home ukaona vitu fani fani hivi?
Sijawahi ona. Mama alikuwa hapo tukiwa kwa shida ya katabu kila kitu. She was there for us.
We?
Alafu daktari anakuja kusema ati mamangu ni mchawi. Since when? Daktari anasema mamangu akaua babake, babangu, bwanake yeye mwenyewe. Haiwezi.
Wewe ulijua babako akikufa ulikuwa how old? Maybe hakuwa anaweza elewa hii mambo.
Ndio nakwambia alikuwa mtoto kuelewa
I was very young. Almost at the age of 8, 7. Very young.
Na sasa unataka kuclaimaje mamako? Maybe daktari anajua kitu anaongelelea kwa sababu
No, Alice, hata tukiangalia in reality, hauwezi ua bwanako mwenyewe, hauwezi, you can't.
Wakati mwingine mtu anaweza kufanyia vitu na hata hujui. Kwa hivyo umekataa kabisa kabisa haiwezi.
Ah, mimi siwezi kubali. Mamangu hawezi kuwa mchawi.
Daktari, the floor is yours.
Sasa Mark, umekataa kabisa, hauwezi amini mama yako alikupeleka kwa mganga, si ndio?
Yes. Yeah, mamangu hakunipeleka kwa mganga.
Haya, songa hapa. Nataka tu ukuje hapa karibu hivi. Nataka tu uniangalie. Niangalie.
Kitu niliona inirudie.
Nataka kukupea hii kitu unishikie. Sawa sawa. Sasa nataka ufuate masharti yangu. Mimi kama daktari kiboko nakupea masharti, na ukifuata tutaamini sote hapa huyu mama yako Huyu mama yako, muangalie. Huyu mama yako. Unamuona? Haya, nataka upige magoti hapa Mark. Piga tu magoti hapa.
Nipige magoti.
Nimekuambia ukifuata masharti, utafuata masharti ya daktari na utapona.
Jaribu tu kufuata masharti.
Usipofuata masharti hakuna kupona. Na mimi niko hapa kumsaidia.
Ama daktari umfanyie tu kitu apige magoti cha juu. Sasa aya, ni kama hataki kupiga magoti. Unaweza mfanyia.
Haya, Mark. Nataka ufungue mkono yako hivi. Fungua mkono yako hivyo. Nakupea hii kitu na nikishakupea unafunga mkono. Sawa sawa? Na unafunga pia macho.
Harakisha daktari. Harakisha.
Haya, funga mkono. Funga mkono. Funga mkono. Funga mkono. Maanake usipofuata masharti litakalo tendeka hautaamini. Haya, funga, funga.
Usifunge.
Funga mkono. Unaona, funga mkono. Mark, funga mkono. Funga.
Daktari.
Kipi kinachoendelea?
Ah, mwache, mwache, toka, toka, toka.
Unafanya nini mtoto wangu?
Sasa
Mamake yako sawa?
Wewe mchawi, nimekuona.
nani
Unaita daktari mchawi?
Alice, mimi na mtoto wangu hatuwezi kaa kwa familia ya kichawi.
unaniita mimi mchawi?
Hatuwezi.
Na si mngesubiri.
Sasa mimi nichukue tu mtoto wangu kwa
Wacheni daktari atamtenge.
Ah,
Wai, hapana. Hapana, usijaribu kushika daktari.
Mtoto wangu.
Usijaribu kushika daktari hivyo. We, hapana, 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 hapana.
Unafanya nini mtoto wangu?
Mkianza kukuwa aggressive, tutamwacha na mtoto wake.
mimi ni daktari. Nimekuja kumsaidia na si kumuumiza. Wewe ulijua kile ulichofanyia mtoto wako. Mimi nimekuja kusaidia mtoto wako. Na akishasaidika hata wewe kama utakubali utasaidika. Tunaelewana?
Mimi nisaidike nini?
Unakubali usaidike?
Nisaidike nini?
Ukikubali kusaidika, manake yeye alikubali kusaidika, nikamuita akakuja, nikamwombea.
Mnanileta hapa mnataka kunimalizia mtoto.
Wewe pia ukitaka kusaidika, tutakusaidia, manake mi Daktari Kiboko niko hapa kusaidia familia.
Sema haya.
Ni daktari wa nini kwanza? Umefanyia nini mtoto wangu?
Nimemtibu, nimetibu.
Tumemtibu nini? Nakupatia dakika moja uamshe huyu mtoto kabla ni deal na wewe.
Amepewa tiba.
Nimekuambia mtoto ataamka.
Hey.
Nitadeal na wewe.
Aje?
Daktari hawezi kuwa afraid yako.
Utajua. Utanijua mimi ni nani?
Yaani
Utanijua mimi ni nani?
unauzia daktari uoga.
Utanijua mimi ni nani? Unajua nimeketi hapa, nimekuja nikiangalia, nimetulia, mnaendelea kunitusi na watazama na huyo bibi yake, mnashikana na hiyo familia, si ndio? Mmeshikana na hiyo familia, si ndio?
Hatushikani, hatuside mama, hatuside mama Mark.
Utafanya nini?
Mtanijua, mtanijua.
Mimi nakujua already.
Mtanijua. Amsha huyo mtoto, mtanijua.
Daktari ona venye anafanya.
Amsha huyo mtoto vile ulimwengu.
We.
Amka. Mark. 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 Unaniona?
Umefanyia nini mtoto wangu?
Mark, unaniona?
Uko sawa Mark?
Unaniona? Ha? Unaniona? Mimi ni nani? Unanijua?
Kababa, niko hapa. Niko hapa. Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako.
Mark.
Mimi ni mama yako.
Mark.
Hey, unamwacha amshikilie tena daktari?
Wachana na mtoto, wachana na mtoto amke mwenyewe.
Hey, anaweza mroga tena.
Achana na mtoto wangu.
Huyu mtoto wachana na yeye, wachana na yeye.
Aya, daktari ama pia yeye umpe nini, umpe punishment aache kutusumbua.
Wachana na he.
We.
He.
Haya, wacha amkalishe basi tuone.
Maka keti hapa. Keti hapa.
Mark. Uko sawa? Uko sawa?
Uko sawa Mark? Ama daktari haizi mhamu yoyote saa hii, si ndio? Juu shamtibu.
Sasa hii ako sawa.
Oh.
Sasa hii maombi nimemfanyia, najua ako sawa, amefunguka macho.
Maka, huyu mtu alikuwa na madawa. Huyu mtu alikuwa na madawa, Mark.
Kwa hivyo ule wakati wenye ulienda kusimama pale ulikuwa unafanya maombi?
Nilikuwa nafanya maombi.
Mark, ni aje?
Unanijua?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Niko wapi?
Wacha tukuelezee. Wacha nikuelezee.
Kababa, keti hapa, si lazima uambiwe.
Mom.
Si lazima uambiwe baba, kababa.
Wachana na mtoto, wachana na mtoto kwanza. Wachana tu na mtoto.
Aya.
Nimesema uachilie mtoto wangu.
Lakini hata akimguza anajua saa hii haezi mdhuru, manake ameshatengenezwa.
Oh.
Ameshatengenezeka huyo, saa hii haezi rudi kwa uchawi.
Sasa hii yako sawa.
Ngoja kwanza mniambie niko wapi na nini inaendelea?
Kababa tulia, kababa tulia.
Nini inaendelea hapa? Tafadhali.
Wacha nikuelezee.
Hey, hey, hey madam, what's going on please?
Haya, tulia, tulia, tulia tukueleze. Kaa tu chini usianguke.
Okay. Haya, keti chini.
Kaa tu chini usianguke.
Nikwambia usiguze mtoto wangu.
Ni sawa, mimi nitakaa lakini mniambie kwanza niko wapi hapa?
Kaa tu chini kaa tu chini. Kaa tu chini Mark usianguke.
Nisaidie tu nikaribie Mark ndo tuweze kumsikia. Ehe. Mark, mimi naitwa Alice. Tulikuwa tumekuja kutatua shida yako na bibi yako na ama ufahamu kama ulikuwa umeoa.
Na bibi yangu mwenyewe ako wapi? Bibi yangu ako wapi?
Wametoka kidogo kwa sababu yale tumeona hapa na daktari.
Ngoja kwanza, mimi mwenyewe niko wapi? Mimi sielewi kitu yoyote. Niko wapi kwanza?
Wacha nikueleze Mark. Haya, wacha nikueleze. Huyu anaitwa Daktari Kiboko. Huyu unayemwona hapa ni Daktari Kiboko. Huyu ndio ambaye amekusaidia kwa wakati mkubwa sana umekuwa ujifahamu. Si ndio daktari?
Kabisa. Unajua imechukua muda sana kwa sababu alikuwa amefungwa katika ulimwengu wa giza. Lakini maombi tumefanya hapa imemfungua. Ndipo hata sasa unasikia anakuuliza ako wapi, maana hajitambui, lakini itachukua dakika kidogo alafu atajifahamu tena.
Ako aje? Oh, atajirudia tu kwa fahamu. Kwa hivyo niendelee tu kumueleza kabla ajirudie kwa fahamu.
Atajirudia na atarudi vizuri. Mueleze tu.
Oh. Sasa Mark, hivi bibi, tulikuwa na bibi yako hapa na mamako wakashuhudia kile ambacho daktari amefanya hapa. By the way, daktari amekusaidia sana, unafaa kumshukuru. Na daktari ameweza amekufungua sasa. Nafikiri daktari anaendelea kujirudia juu kwa sababu naona akiconnect, akijaribu connect.
Na nikuulize, mamangu anafanya nini hapa? Mamangu anafanya nini hapa?
Tulikuwa na mamako lakini daktari atakuelezea sasa. Kwa sasa mimi
Sasa ingekuwa vizuri tusimuelezee saa hii, wacha tutamuelezea akishajirudi yeye yote.
Kwa hivyo tumpe wakati ajirudie.
Tumpe wakati ajirudie, alafu tutamueleza mama yake ni nani, na mama yake pia tutampa muda wa kumueleza mtoto wake na yote na kukiri yote ambaye amefanyia mtoto wake. Na kama hatafanya hivyo, itabidi basi sisi ama mimi daktari nichukue hiyo jukumu ya kumueleza mimi mwenyewe kuhusu mama yake mzazi.
Kumike. Wah, sawa basi. Wacheni tumpe Mark wakati ajirudie, alafu tutarudi. Guys, in the meantime, subscribe, like, share. Kumbuka Daktari Kiboko ndo kiboko yao. Hata nyinyi mmeona kile ambacho amefanyia Mark hapa. Kama pia huko huko nje unasumbuana na shida kama hiyo, tafadhali tafadhali tafadhali, there's a number hapo hivyo yenye iko hapo kwa screen. Enda ukafikia na kunitumia ujumbe pale WhatsApp ama message pale WhatsApp, utaweza kusaidika sana na Daktari Kiboko. So in the meantime, bye bye guys, like, subscribe, share. Acha tuone venye Mark atakuwa.